Hivi unajua Mungu ni mzuri sana na anataka watu ambao wako serious ili awatendee vitu. Badala yake sisi tumemfanya Mungu wa ziada. Kuna watu wanasema hivi, kwa jinsi ninavyompenda baba fulani siwezi maisha bila yeye. Naomba niwahakikishie, ex wangu mimi aliniambia bila mimi hawezi kuishi. Hivi ninavyoongea ana watoto hao? Ana watoto hao? Lakini alisema hawezi kuishi bila. Hivi ninavyoongea watoto wangapi? Maana yake yuko kwenye ndoa, amekufa. So alisema hawezi kuishi bila mimi. Kumbe alikuwa anadanganya. So kumbe mtu pekee ambaye huwezi kuishi bila yeye ni nani? Sio mtu, sio bosi wako, sio kibarua. Mungu anaweza akakuacha wewe na matatizo yako ulionayo, lakini akakupa pumzi yake uhai, akakulindia. Lakini Mungu huyo huyo anaweza akakupa vyote unavyovitaka, alafu akaondoa pumzi ya uhai. Una maana tena? So ukweli ni kwamba kinachotupa sisi maisha sio ex, sio wapenzi, sio hela, ni Mungu. So Mungu tukimfanya namba moja, Jumatano haitakuwa ni option, haitakuwa ni chaguo. Itakuwa ni lazima. Itakuwa ni lazima. Itakuwa ni lazima. Yaani ukiona mimi bosi wangu haelewi, so Jumatano nikimwambia nawahi kanisani hawezi kunielewa. Safi, bosi wako ni mkubwa kuliko Mungu. Anakuwekea mpaka. Pata riski kukula na wanao, ila ukiumwa tumia 50,000 kujitibia. Mungu anabaya. Kama aliniambia hawezi kuishi bila mimi, ana watoto wawili na anaishi maisha yake. Je, Mungu leo aniambia hivi, Dennis, bila hivi unajua bila mimi wewe hauishi. Hivi nabisha. Naambia baba najua, tena usijaribu kugusa pumzi, niache. Kwa sababu bado una jukumu la kufanya. Ile ex akiniacha, si leo nimeoa. Si ndio? Huyu hapa amechepuka leo ukagundua, ukaamua kumwacha. Utakaa bila kuolewa milele? Utaolewa. Ni swala la kukaa kidogo, lazima ukae kidogo. Lazima uvute gap. Sasa ukifanya haraka utaonekana wewe ulifanya makusudi sasa. Unavuta gap kidogo unaolewa. Haya, Mungu akuache sasa. Unaweza ukasogea hatua hata moja. So Mungu akiwa namba moja, vitu vingine vyote tutavipa nafasi ya pili. Na ndio maana watu huko nje wanasema hivi, watumishi wenzangu wengi wanasema hivi kwao, watumishi wengi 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 hasa wazee wanasema hivi kwao ni Mungu namba moja, familia namba mbili, alafu huduma namba tatu. So kama anatakiwa kwenda kuhudumu kanisani, alafu wakati labda mwanae au mke wake anaumwa, kwa kuwa familia ni namba mbili, huduma namba tatu, manake anaacha kwenda kuhudumia watu wa Mungu, anaweza kutibia nini? Familia yake. Hao ni wao, sio mimi. Mimi ni Mungu namba moja na huduma vinashikana, kwa sababu usije kuhubiri biashara huku. Namleta nani? So mimi kwangu namba moja ni Mungu. Ndani ya Mungu kuna nini? Kuna huduma, familia ya pili. So okay, Dennis mkeo anaumwa, kuna watu kukusanyika wanataka ukahudumie. Naenda wapi?
Kwa watu wakahudumie.
Mimi nafanya hivyo, ila naweza nikafanya jambo moja fulani. Naenda nyumbani, mke wangu anaumwa, mpeleke hospitalini. Naenda kuhudumia watu. Hamjamwona Mwalimu Mwakasege amefiwa na mwanae akiwa Mbeya. Aliacha kazi ya Mungu. Wewe ndio ukomavu. Kwa sababu nikiacha cha Mungu, nikienda kumtibia mke wangu, Mungu ataniambia, aha, mke wako namba moja kuliko mimi. Haya, kamtibie safu mimi tuone kama nitamponya. Tumia la zote, Mungu anakuangalia namna hii. Lakini ukifanya cha kwake anasema kwa kuwa umenitii, namponya na nani? Namponya na mkeo. Si ndio? Unajua mara nyingi sana nyinyi hamfahamu ndoa ni nini. Ndoa nyinyi mnachukua kama ni eneo la burudani, kupeana joto kidogo na kuzaa watoto na kufanyaje. No, ndoa lengo lake hasa ni kukamilisha ajenda ya kimungu. Na ndio maana Paulo anasema hivi, kama ndoa yenu nyinyi haina cha kukamilisha cha kimungu, ni bora hata kama mmeoa uishi kana kwamba haujaoa. Sio mimi. Maana yake ni kwamba inabidi wewe ugundue huyu amebeba nini, alafu msaidie kukamilisha hicho. Ukishindwa ana haki kukuacha, kwa sababu lengo lake hasa kuna ajenda umepewa na Mungu. Mungu hajakuleta hapo uwe fundi ujenzi. No, hicho ni kitu ambacho kitakusaidia tupate kuishi hapa duniani. Ila kuna ajenda ya Mungu, si ndio? Si ndio? Mnaelewa? So ndoa hasa lengo lake ni nini? Tunakutana pamoja tukamilishe cha kimungu. So ni kazi ya mwanamke kusoma mume wake anatakiwa akamilishe nini, na ni kazi ya mwanamke ya mwanaume kusoma mke wake anatakiwa akamilishe nini, ili kama aliyebebeshwa ni mwanamke, mwanaume amsupport mwanamke kukikamilisha, si ndio? Kama aliyebebeshwa ni mwanaume, ni kazi ya mwanamke kufanyaje? Kusoma mwanaume amepewa nini, alafu amsaidie kukikamilisha. So ukigundua okay, mke wangu amepewa jukumu hili hapa, na ndio maana unagundua kuna watu ambao wake zao ni watumishi, alafu wanaume sio watumishi. Inabidi na yeye awe mtumishi kwa sababu ya kumsupport nani? Sasa shida ni kwamba kinachotokea ni kwamba kwenye maisha ni kwamba wewe unajua kabisa kwamba mume wangu ana jukumu fulani la kupewa, alafu wewe unamvuta kwenye vya kwako. Mume wangu na kikoba, tukiingia majina mawili na kuambia tunatoboa. Haya.
Ana ajenda huyu. Wewe unamvuta kwenye vikoba. Poa. Mtumishi huyu ni nani? Tunamtambua kama mchungaji, si ndio? Na wewe unajua ni mchungaji, si hujui? Unamsupportiki kwenye nini ili unamtiaga moyo, twende kanisani bwana, unategemewa bwana, twende bwana, mzee anatamani ukue. Unamwambiaga hayo? Anakuambiaga. Si ndio? Haya, haya. Huyu mtumishi unamjua umjui? Anatakiwa baki hivi, anatakiwa asonge mbele. Una mchango gani kumfanya asonge? Alisema anafunga miezi ukawa unampikia anakula katikati ya siku. Sasa usumisha karibu. Sasa ukata mwambie ulisema unafunga. Eti mwenyewe ananiambia ni unataka mtie moyo sasa. Wewe nao ni sawa. Mimi nikiwa Morogoro nanenepa. Nalishwa muda wote chakula mpaka kitandani, mtumishi kula. Unatamani kuendelea kufunga, kiangalia kuku anafanya. Yaani kuku mwenyewe anakuambia eat me, eat me. Hapo umesema nataka ufunge, ukitokea tu jamani baba za asubuhi, good morning, chai pwa. Unasemaje? Naumwa, siumwi. Nadaiwa kodi, sidaiwi kodi. Niache kula? Ah, nakula mimi. Sababu ni nani? Angeniambia mtumishi, unaingia siku mbili za mfungo, tulia hapa, tupiki leo. Unasema mke wangu mpaka ameniambia hivi, kuna kitu amesense. Unajua wanawake wana tabia kuona mbele zaidi. Sasa ndugu yangu unanikaangia kila kitu. Sasa ngapi nitafunga? Ndio maana nikiondoka kidogo nikirudi, mwepesi, yani naona kabisa yes. Kuna nguo ni kuku nikivaa hazikai. Ziko wa, yani zimekaba njwi. Visuali vime. Lakini nikienda hivi wiki mbili, hata juzi kana kuja hivi nikasema Tracy leo kidogo nitavaa vitu vinavyovalika. Sio nataka suruali kidogo leo kamekaa. So kiuhalisia ndoa ni kwa ajili ya kukamilisha mpango wa Mungu, cha kimungu. So ni jukumu la mwanamume kujua mke wangu amebebeshwa nini amsupport. Jukumu la mwanamke kujua. Na mshie kuona ile makanisa ambayo mchungaji tumezoea kwamba kwa mfano mimi si ndo nabii kiongozi hapa. Msaidizi wangu anatakiwa awe nani? Mke wangu. Alafu watatu ndo anatokea mwingine. Ingawa kwenye utendaji sana atakayeonekana ni yule watatu, kwa sababu mke wangu ni kama ni mbadala wangu. So nikiwa sipo nakaa kwenye nafasi yangu. Sasa kuna makanisa ambayo akitoka mchungaji moja kwa moja anayefuata ni mtu mwingine. Unamsikia mwingine zaidi. Kwa nini? Mwanamke alichelewa kujua mume wangu amebeba nini. Kwa hiyo wakati anachelewa huduma inatakiwa iende. Kwa hiyo inabidi sasa yeye amsupport mume wake kwenye upande wake, alafu na mwanaume naye amsupport mwanamke kwenye cha kwake. Sasa nyinyi, mwanamke hamhimizi mwanaume, mwanaume hamhimizi mwanamke. So ni sawa tu wote. Haina maana.